Hiyo. Waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Kaya Ceytun JV ambao walishiriki kazi za upanuzi wa uwanja wa ndege mkoani Tabora wamelalamikia kutolipwa madai ya malimbikizo ya kazi na kampuni hiyo ya takriban milioni 20.
Wakitoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa mkoa wa Tabora, wafanyakazi hao wamelalamikia kunyimwa haki zao za msingi kama wafanyakazi, ikiwemo mkataba.
Mkataba alikuwa hataki kutoa, salary slip hatoi, job card ukishamaliza kazi hatoi. Sasa tukaja kugundua mwisho mwisho kwamba huyu bwana ipo siku atatukimbia, na kweli ndivyo vitu vilivyotokea.
Nimeenda kulalamika kwa meneja wangu, baadaye tulikuwa ambao na wafanyakazi wote wenzangu. Kilichotokea, akachana karatasi ambayo tulimpa la malalamiko yetu huyu mbele yetu, akasema kama una uwezo nenda popote.
Richard Rugomela ni mwanasheria ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora.
Sasa tulipozitaka zile dokumenti, nadhani wenzetu walikataa kwamba hawawezi kuzitoa hizo dokumenti mpaka ziombwe na mahakama. Wangekuwa wameshazileta tayari, angalau tungekuwa tunaongea mengine, tungekuwa tumeshajua Wilson anadai shilingi ngapi, huyu hadaiwi shilingi ngapi, kila kitu.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri akaagiza kuzuia vifaa vyote vya kazi vya kampuni hiyo hadi hapo watakapolipa madai ya wafanyakazi.
Kwanza property zote za kampuni pale zuia, na RPC upokea ila maelekezo, usimamie ile zoezi. Hakuna kuondoa chombo chochote hapa mpaka ili tujue haki za wafanyakazi hao zimetunzwa na zimeelekezwa vizuri. Immigration officer wa mkoa, hawa jamaa permit zao zote hizi na passport zao lazima zizuiliwe, haziwezi kuchukua, hawezi kuruhusu wakaondoka. Kwa mimi kuja hapa, nimekuja hapa kwa sababu nazo tetesi kwamba kampuni inaondoka.
Kwa upande wake, meneja mradi wa kampuni hiyo amekiri kuwepo kwa madai hayo na kwamba atahakikisha anawalipa wafanyakazi hao stahiki zao.
Of course you can take our documents. I respect your government. I cannot just collect my bag and leave. I have to close the project and there is another year of warranty of the project.
Kutoka Tabora, Pendo Salu, Channel 10.